Naitwa Joseph Manirakiza, ni program manager wa Funguo Innovation Program. Ni program ambayo iko chini ya UNDP, inafadhiliwa na Umoja wa Mataifa, Umoja wa Ulaya, European Union. Na tulichokuwa tunakifanya leo ni kufungua dirisha la maombi ya ruzuku kwa ajili ya startups ambazo ni kampuni changa zenye ubunifu. Na hii ni mara ya pili ambayo tunafanya hivyo. Mara ya kwanza tulishafanya tukacommit zaidi ya bilioni 2.6, na hii dirisha la pili inapelekea kuwa karibu bilioni 4 ambazo zinaenda kwenye startup kama ruzuku. Kwa hiyo tulichokuwa tukifanya ni kwa ajili ya kufungua dirisha kwa ajili ya maombi na kuwakaribisha wale ambao wana sifa za kuomba qualify. Ni application iko kwenye website yetu funguo.org, lakini tuendelea kushare, watu waendelee kufuata kwenye mitandao ya kijamii na kutufuatilia kwa watajua information yote. Yeah. Kwa hiyo wale ambao wana qualify kupata hii ruzuku ni kwanza, nimeshasema ni startup ambazo zina ubunifu ndani yake, wana tayari kitu cha kwako sokoni tayari wanaonyesha kwamba kuna baadhi ya wateja walionayo wameshaanza kuuza au aidha bidhaa zao au services zao, na wanachangia katika maendeleo endelevu. Yaani sio kwamba unafanya tu biashara ya kawaida, ni kwamba inabidi uwe na ubunifu ndani yake, uonyeshe kwamba ni kampuni ambayo inaweza kukua na vile vile kuna mchango fulani katika maendeleo endelevu. Kwa kifupi ni hivyo, tunawakaribisha wote waweze kuomba ili waweze kupata fursa ya kunufaika na hii ruzuku hii. Asanteni sana.
Na ni sekta zipi sana sana ambazo mnaziangalia?
Ni sekta zote, isipokuwa pengine iko yani katika kilimo, whether ni ujenzi, kuna uvuvi. Maana ukiangalia kampuni ambazo zimekuwa supported kwenye round ya kwanza ni sekta karibu zote. Maana tunao ambao kwenye uvuvi karibu kampuni mbili, tuna ambao kwenye elimu, nadhani wengine mmeshasikia kuhusu Soma Bags. Tuna ambao kwenye kilimo ambao wanatumia teknolojia kwa ajili ya kuwa na masoko. Kuna wengine ambao kwenye manufacturing kawaida. Lakini kitu ambacho kinakata cross ni kwamba lazima awe na ubunifu ndani yake. Kwa hiyo ukionyesha kuonyesha kwamba kampuni yangu ni bunifu, kwamba kampuni yangu inatofautiana na kampuni zingine ambazo zinafanya biashara ya kawaida, kwa hiyo unakuwa na bahati ya kuweza kupata fedha ya ruzuku.
Awamu ya kwanza imechukua wangapi na sasa hivi hali zao zikoje?
Na awamu ya kwanza tulifadhili kampuni 26 ambazo zilikuwa zina range kati ya milioni 50 mpaka milioni 200 kwa kila mmoja. Na sasa hivi wanaendelea vizuri. Baadhi walikuwepo pale wamesikia, kuna wengine ambao wameshapata kupata order za nje wanaanza ku export, wengine wameshaanza ku raise hela kutoka kwa investors wengine, kwa sababu Funguo inachokifanya inatoa tunachoita catalytic funding, ambayo ni fedha kidogo na msaada wa kiufundi, technical support ya kuwezesha kuvutia wawekezaji wengine. Kwa hiyo kuna wengine ambao tayari wameshapata wawekezaji wa kuweka hela pengine katika biashara zao. Kwa hilo ndio lengo letu sasa, sio kwa ajili ya sio mtaji mkubwa, ni ule wa kufungulia tu milango. Ndio tunasema kwamba ni ya ku unlock opportunity zako. Ndio maana inaitwa Funguo, kwamba kazi yake ni kufungulia milango. Yeah.
Sekta gani ambayo iliongoza?
Naam.
Sekta gani iliongozwa kwa kuombwa sana?
Kwa sasa hivi nikiangalia ilikuwa sekta ya kilimo, kwa sababu tuna startup kama 4 hivi ambazo kwenye round ya kwanza bado kwenye sekta ya kilimo. Yes.
Naitwa Erasto Mliuka, meneja wa usimamizi na uhaulishaji teknolojia, Tume ya Sayansi na Teknolojia Dar es Salaam. Leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya kufanya launch ya second call ya Funguo program. Si ikiwa ni upande wa serikali, tumekuja kuweza kushuhudia wale wanao support innovation ecosystem ya Tanzania jinsi ambavyo wanataka kufanya kazi na serikali. Kiufupi tu niseme Tume ya Sayansi na Teknolojia ndio yenye mamlaka ya kusimamia sayansi na teknolojia nchini, ikiwepo na masuala ya ubunifu. Na hii tume iko chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Na kwa kupitia tume hii yenye inaibua wabunifu kutoka ngazi ya chini kabisa, tunaita grassroots innovator, kwa kupitia yale mashindano ya sayansi na teknolojia na ubunifu maarufu kama MAKSATU. Na pia tunazo program nyingine ambazo tunasaidia wanawake kwenye teknolojia, inaitwa Female in Technology. Na pia tunazo innovation space, ukumbi bunifu kwa ajili ya kuandaa wabunifu wa Kitanzania kuanzia wale wenye mawazo ya kibunifu hadi kufikia hatua ya kuwa na sampuli kifani. Na tunayo pia atamizi inayosaidia ubiasharishaji wa bunifu. Sasa kwa mazingira haya, Tume ya Sayansi inawaandaa vijana wabunifu kuweza kufikiwa na wadau wengine wanaohusika na masuala ya ubunifu kama Funguo Program. Maana kama mlivyosikia, Funguo Program ili iweze kusupport hao wabunifu, anahitaji kuona tayari ameshaanza kufanya biashara ya kibunifu. Sasa wale watafikaje kufanya biashara ya kibunifu kama hawajasaidiwa? Ni hii jitihada ya serikali ndio inafanya, inawaandaa, wanakuwa hatua ya kubiasharisha kwa kupitia atamizi ya DTBI, inaitwa Dar Technology Business Incubator, ambayo anaingia pale mbunifu akiwa na sampuli kifani, kwa Kiingereza inaitwa minimum viable product. Sasa anaenda kwenye hatua tatu. Kuna hatua ya awali ya kampuni changa, kuna hatua ya kampuni changa na hatua ya kampuni. Akishafikia hatua ya kampuni, maana yake ana uwezo wa kufanya biashara kwenye soko la kawaida, ile biashara zake za kiubunifu. Na akifikia kwenye hiyo hatua, kwenye hatua ya hii tunaita kampuni changa ya kati, anaweza kuonekana pia na program kama hii ya Funguo, kwa maana tayari atakuwa na mauzo. Na akiwa kwenye kampuni kamili ameshasajiliwa, akiwa anajiandaa kutoka kwenye incubation, napo anaweza kuonekana kwenye wengine kama hawa Funguo. Tuseme tu kwa ufupi, serikali yenyewe inawekeza kwenye kuandaa ile bezi ya wabunifu kwa kutumia kiwango cha kuanzia milioni 1 hadi milioni 30. Maana mtu anakuja hapo ana wazo tu hadi aje awe na kitu kinachoitwa sampuli kifani. Lakini kama mlivyosikia, Funguo yenyewe inaanzia milioni 50 hadi milioni 100. Kwa hiyo kusema pale inaanza kusaidia jitihada zile serikali ambayo imefanya. Pia kuna baadhi ya miradi serikali huwa inawekeza zaidi ya hii inayowekezwa na Funguo. Kwa mfano, tunao mradi wa prepaid water meter, dira ya malipo kabla ya matumizi, imewekeza kama milioni 250, na tupo kwenye kufanya piloting nchi nzima kwa kupitia kampuni ya DTBI. Hadi sasa tumeshaenda kwenye mikoa 10, tunafanya na wenzetu wa RUWASA na amewekeza hapo kama milioni 198. Kwa hiyo unakuta around milioni 400 inaenda kuwezesha majaribio ya prepaid water meter, na miradi mingine yote itakayofuata sasa itakuwa inatumia hizi prepaid water meter ambayo inafanya kazi kama luku. Manufaa yake yatakuwa ni mawili. Moja, kutakuwa na uhifadhi mzuri wa maji. Kwa hiyo maji yatakuwa hayapotei, yatatolewa pale yanapohitajika tu. Na la pili, mamlaka zitakuwa na uhakika wa kupata mapato, maana yake atalipia kabla ya matumizi. Sasa kwa ufupi, kama serikali tunaweka mazingira rafiki ya ubunifu. Hawa wadau wengine wa ubunifu wanakuja kusaidia kufanya ubiasharishaji, kama ambavyo umeona Funguo Program inaweka bilioni 1.4 kwa ajili ya kusupport startup 28. Sasa hizi startup 28 tunategemea zinatoka kwenye ecosystem ambayo imekuwa supported na serikali. Na pia wapo wadau wengine kama CRDB Bank, mmeshasikia kuna hii program ya Imbeju, nayo ina support, na yeye imeanzia kwenye kiwango ambacho COSTECH inatoa milioni 30, ambapo tunategemea startup nyingi zitasaidiwa. Kwa kufanya hivyo, tafsiri yake ni nini? Tumeshaona takwimu ya vijana ni wengi sana, zaidi ya 77% ni vijana chini ya miaka 35. Kwa hiyo tutaenda kutengeneza ajira kama ambavyo ilani ya CCM inavyosema, kwa kipindi hiki cha 2020 hadi 25 wanategemea zitengenezwe ajira 8,000. Kwa hiyo tunategemea sasa kwa kupitia jitihada hii ya serikali kupitia Tume ya Sayansi na Teknolojia pamoja na vitengo vyake na hao washirika wengine wa masuala ya ubunifu, tutaenda kutengeneza ajira nyingi kwa vijana. Kijana mmoja akiwa na ajira, anaajiri wengine. Kwa kufanya hivyo, tutaenda kuwezesha uchumi wa nchi na tutafanya nchi yetu iwe shindani kwenye masuala ya kiteknolojia na pia kwenye masuala ya uchumi. Asanteni.
My name is Cédric Merel. I am the head of cooperation at the European Union to Tanzania and the East African Community. So I'm very happy to have been here with all of you today for this event of the launching of the second call for applications for this innovative funding that is called Funguo. So today what we have done, we have taken stock of the first call. We have seen the progress that was made by the 26 awardees of the first call, How they have grown since they have received the funding and what are the promises for the future for them. And they have shared a bit their experience to the benefit of the future applicants. And we think it's important because creating this networking is also a way for the future, let me say, awardees of this second call for proposal to understand a bit what has guided the choice for the first ones in terms of the innovation they have brought, in terms of the team and good management of what they have done, in terms of the impact of what they propose. And we have also noted the importance of engaging with women, and there is a particular focus on having more women on board. So we think this is very important because this contributes to also unleashing the potential of Tanzania in terms of its human resources. So what is coming now is a call for proposal for any Tanzanian who has a company and who is willing to grow. This stage that we call Catalyst means that between you will, if you are awarded the grant, you will receive between 50 and 100 million Tanzanian shillings. And this will allow you to start your business. And of course, as you grow, you will then have access to other financial products such as microfinance or even loans to MSMEs provided by the banks or other financial partners. But the first step is this catalyst step where we want to accompany you to become a bigger company through funding, but also through capacity building and advice and this network I was talking about before.